Mimi pia nilikamia hizi staff kwa ofisi. Usikii nili graduate last month.
Acha ufaa. Usha graduate.
Si nili graduate next month, last month. So nilikuwa nimekamia hizi staff hapa kwa ofisi.
Sijua manze. Usikii na mimi sasa ndo narudi kufanya sasa.
Ndio unarudi kufanya shule.
After kutoka ile semester ingine. Eh, manze bana usikii tuko na exam next week bana.
Ah, success bro, success bro.
Sawa sawa. Lakini naona uko na muri wako hapa rada.
Success.
Wewe ndio.
Ah, zizi. Tutabonga baadaye, tutabonga baadaye.
Sasa tutabonga baadaye sawa.
Wazi.
Sawa.
Ako wapi mama? Hmm? Ako wapi mama?
Akajua.
Kuna sana. Eh, mko aje?
Tuko poa, karibu.
Yeah. Ah, shule iko poa. Mimi pia nimepata hizi certificate. Niliendea, nimezipata ziko sawa. Nilifanya vizuri sana. Mtaziona.
Tunaweza ziona.
Eh, mnaweza ziona.
Congratulations my son.
Yeah, thank you ma'am.
Umefanya mzuri sana.
Thank you ma'am.
Nashukuru kwa hii matokeo yako.
Yeah, see, I had promised that I have to reach something legit.
Thank you.
Eh? Mama ananiita. Sawa, twende. Ananiita nini? Ananiita nini? Yeah, sawa mama, asante sana kwa chai.
Karibu.
Mm.
Haya, otherwise Melo umemaliza shule. Sasa unapanga kufanya kazi gani?
Okay, sahi hadi kuna interview ingine nimeitwa nafaa ni attend kesho. In fact, I will be waking up tomorrow to I will go and get that job.
Haina shida.
Mm.
Na ukumbuke bado wewe ni mtoto wangu. Sitaki kusikia uko na huyu huyu huyu, hapana. Ukiona umepata msichana, niletee hapa msichana ambaye unaona ni mzuri, akuja hapa. Sitaki kusikia umepewa watoto wa watu mamimba, umewadampu huko ni nini na nini, machozi yanakufuata. Mimi sitaki. Tafuta msichana mmoja umlete hapa, mimi nitampokea na mikono miwili. Hata baba yako pia atakupokea, hata mandugu zako unawaona. Sitaki wewe first born ukuwe mtoto wa kusumbua, hao wenzako watafanya nini?
Sitahusiana na wasichana.
Sawa.
Hello?
Hello, mambo.
Poa.
Wewe Melo, ulifikiria utaniacha na boli yako ninyamaze. Ulienda wapi?
Mm?
Hello.
Hello?
Ulifikiria utaniacha na boli yako ninyamaze.
Nimekwambia nitakupigia tumini hiyo tutaongea. So kisirani ya nini?
Hakuna kisirani juu.
Babe, siku yako imekuwaje?
Yes. Nimekuwa poa, labda yako.
Mi nimekuwa poa class kuchoka. Eh, makat.
Kwa mnafanya kazi?
Mm.
Na vile nimekumisi wewe bado unahangaika tu na kazi.
Eh, lakini tu si zitaisha. Eh, babe, mi nakupenda by the way.
Hadi me I love you.
Love you too. Aki, babe, hajai tuachana hata siku moja.
Mhm. Siwezi hadi mimi hata kwanza Siwezi kuplay.
Ndio maana nakupenda. Hey. So kesho na plan kwenda wapi?
Okay, kesho. Kesho maybe tuende out. Tuende out. Tuende out.
Pengine kesho ni saa tu. Sawa.
So kesho tutaenda saa ngapi?
Au tusiende asubuhi sana. Maybe saa 5, saa 6. Iko sawa.
Sawa.
Msichana hayuko sawa. Jana sijamuona akikula hapo tu.
Sababu unajua sijui nilikuja late, hata sikupatana na yeye.
Hata sijui shida iko wapi yeye naye. Eh, mbona kuna mtu anatokea huko nje?
Eh, hebu angalia tu tujue.
Sasa niangalie ni nani huyu. Eh? Wewe Mary, hii ni mbaya. Mary, kwani ni mgonjwa? Wewe si mgonjwa?
Si.
Niambie mpaka kupeleka hospitali?
Hapana mama,
Hapana, lazima uende hospitali leo ukapimwe eh?
siko mgonjwa mama. Niko na ball ya 2 months.
He, ulitoa wapi?
Ma, actually niko na ball.
Ulitoa wapi? Kwani ndio kutafuta mimba wewe?
Hapana mama.
Na mbona uko nayo? Itabidi uende hospitali.
Come in. Just have a seat.
Thank you very much. Thank you very much. Okay. First, I'm Melo Odhiambo. Yeah.
Oh, here are the papers, eh?
Yeah.
Ah, good. Yeah, Mero. How are you, sir?
Yes, I'm fine. I'm fine.
Oh, you are the one who we had a conversation yesterday.
Yeah, it was me.
Yeah, remember, do you think that you meet the credential of what we had agreed?
Yeah, I think I did it my level best.
Okay, your level best.
Yeah.
Oh, that is great. Yeah, from our observation and from what I've seen, we were looking for a person who has done engineering. You've done engineering.
Yeah, I've done engineering.
Yeah, we have. Do you have required experience?
Yeah, I can even show you into my portfolio. You can also. Yes, I shared it to you.
Let me check. Uh-huh. Yeah, from the portfolio, from the email that you don't meet the required requirement based on the experience and even the level of your education and the results that you got. I can see that you got a second class upper division and the job required a first class. So from where we have, if I look at the requirements, young man, you don't get this job. You're disqualified. So maybe unless we try, we